إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل الله فلا هادي له ومن يهدي فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. عفوا، tunaendelea katika darasa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na tunaangalia katika kauli yake Sheikh leo anaposema wala tajibu qira'atu ala al-ma'mum, wala haiwajibu hailazim kusoma maamuma, liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah ta'ala aliposema wa idha quri'a al-Qur'an, na itaposoma Qur'an, fastami'u lahu, basi sikilizeni hiyo Qur'an, wa ansitu, na nyamazeni, la'allakum turhamun, ili nyinyi mpate kurehemewa. Kwa hiyo Sheikh anasema kwa aya hii hailazim maamuma kusoma nyuma ya imamu. Qala Ahmad, amesema Imam Ahmad, ajma'a an-nas ala anna hadhihi al-aya, wamekubaliana watu wote, yani Waislamu manake, ala hadhihi al-aya, juu ya aya hii, fi salah, kwamba inahusiana mambo yake katika sala, yani maana yake katika sala. Inaposoma Qur'ani katika sala, basi nyinyi nyamazeni na muisikilize. Watusannu qira'atuhu fima la yujhar, na panasuniwa kusoma yoyo maamuma fima, katika zile sala ambazo la yujharu fihi, hazijihirishi kisomo ndani yake, yani hazisomwi kwa dhahiri Qur'ani, kama mfano wa dhuhuri la asiri zile hazisomi dhahiri zile, pale panasuniwa wewe kusoma sura nyingine. Aktharu ahli ilmi, wengi wa watu waliopewa ilmu, min as-sahaba, katika masahaba, wa tabi'in na matabi'ina, yarauna qira'ata khalfa al-imam, wanaona kusoma nyuma ya imamu, fi ma asarra fihi, katika sala ambazo anasoma siri ya sala hizo, wanaona kwamba khurujan min khilafin, yani kufanya hivyo ni kutoka katika khilafu ambayo ipo kwa wanazuoni, kwamba wana khilafu kwamba isomwe au isisomwe. Sasa wewe ukisoma katika swala za siri, basi ni kutoka katika khilafu. Man aujabahu, kwa yule ambaye aliyesoma kusoma, aliyesema kusoma nyuma ya imamu, kusoma Qur'an nyuma ya imamu ni jambo la wajibu. Kwa hiyo katika swala za siri, sio za jahria, basi kama atasoma maamuma basi ni bora zaidi, kwa sababu atakuwa ametoka katika khilaf kwa wale ambao walisema wajibu, itakuwa akishaisoma, kwa hiyo khilafu itakuwa hakuna kwake yeye. Lakin taraknahu idha jahara, lakini tutaacha kuisoma wakati yeye atapojihirisha imamu liadillati, kwa dalili. Tutaacha kusoma pale atapojihirisha imamu kwa dalili. Dalili na hiyo aya tuliyosoma hapo, idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itaposoma Qur'ani sikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemewa. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema qira'atu ma zada ala al-Fatiha, kusoma sura nyingine ilikuwa zaidi ya sura al-Fatiha, yani zaidi ya alhamdulillahi rabbil alamin, sura al-Fatiha yani mustahabun, ni jambo ambalo limpendezeshwa.
Wa imma hukmu qira'ati al-Fatiha, ama hukumu ya kusoma surati al-Fatiha khalfa al-imam, nyuma ya imam, fafiha thalathu, basi ndani yake kuna thalathu aqwal, kauli tatu kwa masahaba, kwa wanazuoni, sio kwa masahaba, kauli tatu za wanazuoni. Dhakaraha al-Hafidha fi al-Fath, Imam al-Hafidh, sio Hafidh, afwan, ذكرها الحافظ ametaja Imam Hafidh fi al-Fath, Fath al-Bari, katika juzu ya pili ukurasa 242. Ahaduha, moja wa khilafu hizo, kauli hizo, wujubuha fi sirriya wa jahriya, kwamba ni wajibu kusoma sura al-Fatiha katika siri na jahara, yani imamu akiwa anasoma kisomo kwa siri au ikiwa anajihirisha, ni wajibu na kwa maamuma kuisoma suratul Fatiha. Wathani, na kauli ya pili, wujubuha fi sirriya duna aljahriya, ni wajibu kuisoma suratul Fatiha katika swala zile ambazo imamu anasoma siri na lakini sio jaharia, zile anasoma kwa wazi, zile anasoma kwa wazi sio wajibu. Wathalithu, na kauli ya tatu, admul wujubi fi sirriya wa jahriya, yani kukosa kuwa wajibu, kwamba jambo hilo sio wajibu ikiwa siri na jaharia, ikiwa mama anasoma siri au anasoma jahara, basi hakuna wajibu ndani yake. Ndio kauli ya tatu hiyo. Anasema walladhi, na ile ambayo dhakarahu Sheikh rahimahullahu, aloitaja Sheikh Abdul Muhammad ibn al-Wahhab Allah mrehemu, min hadhihi al-aqwali, katika maneno haya kauli hizi, huwa thalith, ni hii ya tatu kaitaja yeye ya mwisho. Wa adhhar hadhihi al-aqwal, lakini kilichokuwa dhahiri zaidi katika kauli tatu hizi, alqawlu bilwujubi fi sirriya wa jahriya, ni kauli ile iliyosema wajibu kuisoma sura al-Fatiha kwa maamuma katika sala za siri na jahari, wote ni wajibu kuisoma. Hii kidhahiri yake iko hivyo. Waqad allafa al-Bukhari, na hakika ameandika Imam Bukhari rahimahullahu juz'an, ametunga manake juz'an, juzu moja, fi qiraati, katika kusoma, khalfa al-imam, nyuma ya imamu. Wa aqida fi sahihihi, na amefunga katika sahihi yake baba, mlango, yani ameweka mlango. Qala fihi, amesema katika mlango huo, babu wujubu alqiraati lilimamu walmaamum, mlango huu ni wajibu kusoma kwa imamu na maamuma, fi salawati, katika sala, kulliha, zote, fi bahari wasafari, katika wakati atapokuwa katika mji wake mkazi, maana hakusafiri, wa safari, na katika safari akiwa yuko katika safari. Wama yajharu fiha, na yale kile ambacho kinajihirishwa katika hiyo sala, wama yukhafat, na kile ambacho kinachokuwa kinasoma kwa siri, mote ni wajibu kudhihirisha. Hicho kilichokuwa dhahiri kiko hivyo. Wa mimma awradahu fihi, na katika kile ambacho alichokiandika ndani yake, hadithu Ubada ibn Samit, hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, katika rakamu 756 anasema la salata, hakuna hana sala liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana sala yule ambaye hakuisoma bi fatihati alkitab, yani sura al-Fatiha, bi fatihati alkitab, na ndio ummul kitab, ndio hiyo ummul Quran, ndio hiyo sura al-Fatiha. Kwa hiyo hana sala mtu ambaye hakuisoma sura al-Fatiha, fatihati alkitab, maana sura al-Fatiha. Wa yadullu liqira'atiha khalfa al-imam, na kinachojulisha kuisoma sura hiyo sura al-Fatiha nyuma ya imamu, fi jahriya, katika jahriya, hadithu rajuli, hadithi ya mtu ambaye min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum taqra'una khalfa al-imam, huenda nyinyi kama mnasoma nyuma ya imamu, wal imamu yaqra'u, na imamu anasoma. Qalu, wakasema, inna lanaf'al dhalika, sisi tunafanya hivyo. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tafa'alu, msifanye hivyo, illa, isipokuwa an yaqra ahadukum, asome mmoja wenu, bi ummi alkitabu, mama wa kitabu, yani surat al-Fatiha.
Isipokuwa hiyo, akisoma hiyo hapo hapana mashaka, lakini hivi hivi msisome sura nyingine. Au qala bi fatihati alkitab, au amesema illa yaqra ahadukum bi fatihati alkitab, au ili isipokuwa ataposoma mmoja wenu fatihati alkitab, yani sura al-Fatiha, hapo itakuwa hapana kosa. Hadithi rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad katika rakamu 1870. Biisnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Wajaa mithlu dhalika min hadithi Ubada bin Samit, na imekuja mfano wa hiyo katika hadithi ya Ubada bin Samit radhiyallahu anhu fi isnadihi Muhammad ibn Ishaq, lakini katika isnadi yake na Muhammad ibn Ishaq. Waqad sarraha bitahdithi, na hakika ameweka wazi bitahdithi, fa amina tadlisuhu, ameweka wazi kwamba kwa yeye ni mtu wa hadithi na pameaminika utadlisi wake, kwamba alikuwa mtu mudallisi huyo, lakini kwa sababu kuweka wazi kwamba sasa hivi anasema hadithi iko wazi kabisa, basi pameaminika tadlisi yake kwamba hapa haipo katika hadithi hii. Hadithi hii rawahu Ahmad ibn Ahmad fi musnad, katika musnad raqam 22745. ويجمع بين هذين وبين هذا وبين ما جاء من حديث انتهاء الناس عن قراءة خلف الإمام, na panakusanywa kati ya hadithi hii na hadithi ile ambayo ya kuacha watu kusoma nyuma ya imamu. Man kana lahu imamu faqira'atuhu qira'atu lahu, hadithi iliyosema kwamba man kana lahu imamu, yule ambaye alikuwa na imamu, maana yake anasali nyuma ya imamu, faqira'atuhu, basi kisomo chake qira'atu lahu ni kiraa cha imamu, akisoma imamu ina maana naye kishasoma. Wa hadithu wa idha qaraa fa ansitu, na hadithi iliposema ataposoma imamu nyinyi nyamazeni. Bihamli dhalika ala qiraati ghaira al-Fatiha, hii inabebewa hii kusoma kwenyewe sio surati al-Fatiha, lakini surati al-Fatiha lazima isomwe. Inshallah na darasa yetu itaishia hapa biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho tukijaliwa na Allah tabaraka wa taala katika mlango huo wa yushra'u af'aliha ba'da imamihi insha Allah taala.